Kwa jina naitwa Happy Sikalengo, ni afisa uzalishaji wa mbegu katika kampuni ya TANSEED International Limited. Na hii ni TAN H600. TAN H600 ni mbegu bora inayostahimili ukame, ni mbegu ambayo inakupa mavuno mengi, gunia 28 mpaka 32 kwa ekari moja ikipata mvua za kutosha. TANSEED H600 ina uwezo mkubwa wa kuvumilia ukame na hivyo kukuhakikishia mavuno mengi wakati wa mvua za kutosha na kukupa mavuno kidogo wakati wa ukame. TANSEED H600 hutoa magunzi makubwa yenye punje nene zilizojazana vizuri na hivyo kumhakikishia mkulima mavuno mengi zaidi, gunia 28 mpaka 32 kwa eka. Watafiti wa TANSEED kwa kweli wanastahili pongezi, kwani wametafiti mbegu bora TANSEED H600 yenye uwezo wa kustahimili ukame na kutoa mavuno mengi katika hali ya mvua za kutosha na kutoa mavuno ya wastani katika ukame kama tunavyoweza kuona hapa. Hii ni TANSEED H600 ikiwa katika hali ya ukame. TANSEED H600 inakupa mavuno ya wastani ikipata ukame. TANSEED H600 hutoa magunzi yenye ukubwa wa wastani, yenye punje zenye ukubwa wa wastani ndogo ndogo, lakini zilizojaza vizuri na kuhakikishia mavuno ya wastani gunia 14 mpaka 19 kwa ekari moja. Mbegu bora ya TANSEED H600 ni suluhisho katika kipindi cha ukame. Hapa tunapoiona imepata maji kwa muda wa siku 46 tu na kufuatiwa na kipindi cha ukame mkali kwa siku 51, kipindi ambacho mmea wa mahindi huhitaji maji kuliko kipindi chote. Mbegu bora ya TANSEED H600 ina uwezo wa kutumia maji kidogo tu na kufanya system zake zikaenda vizuri na hivyo kukupatia mavuno ya wastani wakati wa ukame. Tumia TANSEED H600 kwa mavuno mengi katika kipindi cha mvua za kutosha, kwani itakupatia gunia 28 mpaka 32 kwa eka moja katika mvua za kutosha na kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo. TANSEED H600 haitakuacha patupu katika hali ya ukame, kwani itakupa mavuno ya wastani ya gunia 14 mpaka gunia 19 kwa ekari moja. Ndugu mkulima, tumia mbegu bora ya TANSEED H600, mbegu inayostahimili ukame, kwani wenzako watakapokuwa wanalia na kwa shida ya kukosa chakula kwa sababu ya ukame, wewe utamshukuru Mungu. TANSEED H600 kwa mavuno mengi zaidi.
Sauti kidogo.